Mo7 News. Mo7 News.
Mmoja ni washukuru Tanzania wote na wananchi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushiriki katika kipindi hiki muhimu cha fungo na mwezi wa toba ambao kila mmoja wetu kwa imani zetu tofauti tofauti tumeshirikiana. Na katika mkoa wetu, mkoa ambao unaendelea kuwa na amani kubwa na watu wanaendelea kuenda kwenye ibada zao katika nyakati tofauti. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waumini wa imani ya Kiislamu, lakini pia na wale waumini wa madhehebu mengine kwa mashirikiano yao ya kufanya mwezi huu mtukufu uendelee kuwa mwezi wa amani na mwezi wa toba, kama ambavyo ndugu zetu Waislamu wanaendelea kumwabudu Mungu kupitia mfungo mtakatifu. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Islamic Foundation Markaz Kiwalani kwa namna ambavyo wameendelea kuwa wadau wakubwa wa kusapoti shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wetu. Nakumbuka hivi majuzi tu zaidi ya magodoro 500 na familia mbalimbali zimepata vyakula, magodoro, neti, hasa ndugu zetu waliopata mafuriko kupitia mvua ambazo zinaendelea kutokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo wamekuja kuungana nasi pia katika mwezi huu wa Ramadhani kutoa tende kwa ndugu na jamaa ambao wangeweza kupata changamoto ya kuzipata, lakini wao wameamua kujitolea kama sehemu ya kusapoti. Na mimi nachukua fursa hii kuwashukuru kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na tende hizi ningependa ziende kwenye vituo vya watoto yatima walioko ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao nao wanashiriki katika fungo na wamejitoa katika ibada hii takatifu. Ni vyema nao tukawagusa kwa kupitia msaada huu wa tende, ili funga yao na futari yao ikawe na tija pia, kama ambavyo tumeambiwa kugusa makundi mbalimbali ya uhitaji, hususan watoto wao walioko kwenye vituo vya watoto yatima. La mwisho ni waombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa wale ambao hawako kwenye fungo, tuendelee kuwapa ushirikiano ndugu zetu, kuanzia kwenye biashara zetu, bei ya vyakula, kuhakikisha kwamba haviendelei kupanda au havipandi kama sehemu ya kujichumia faida, bali tuungane nao kama sehemu ya ibada. Tusitumie imani ya Kiislamu kupandisha bidhaa kwa kuwakomoa, kwa sababu wao lazima watimize imani yao na kufanya fungo yao iwe ngumu. La mwisho katika hilo ombi langu, Sheikh hapa nafahamu wakina dada wanaopenda kuvaa nguo za kwa bana, mwezi huu wa Ramadhani bana, tuache wakina baba hawa waendeleze funga yao vizuri. Kama unaona nguo huna nyingine, nunua tu dira, livae, pita barabarani, ili uache amani pia, usiharibu saumu za watu. Kwa hiyo wakina dada katika mkoa wa Dar es Salaam wanaopenda kuvaa vimini vimini na nguo za kubana, tafadhali tuheshimu mwezi wa Ramadhani, tuwape nafasi ndugu zetu waweze kufanya ibada yao na funga yao vizuri, tusiingilie saumu zao. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea, lakini kuheshimu pia imani za watu ni jambo jema. Kwa nakushukuru tena na niendelee kuwaomba Waislamu wote na Wakristo na madhehebu mengine yote na wasiokuwa na dini, tuendelee kushirikiana, tukamilishe huu mfungo wetu vizuri, amani endelee kutawala, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia hata sisi tuko katika madaraka kufanya kazi vizuri zaidi kwa uaminifu kama jinsi ambavyo tumekula kiapo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Kwa jina naitwa Arif Yusuf Abdurrahman, mwenyekiti wa Darul Irshad Islamic Center maarufu Markaz Kiwalani. Tunapokea wageni wengi sisi ambao wanakuja kutembelea misikiti na madrasa katika nchi yetu, lakini katika ziara yao huwa wanaguswa na shida za wananchi. Hivyo basi wakirejea makwao huwa wanatuletea misaada kama hivi ya futari, tende, nguo na vitu vingi sana ambavyo tunajitahidi kugawa. Hata juzi juzi tulikuwa tumegawa na mheshimiwa magodoro na kadhalika. Kwa hiyo kwa leo tuna hizi tende ambazo tunamkabidhi mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambazo zitasaidia katika kumi la mwisho, kwa sababu mheshimiwa alikuwa katika likizo, ndio maana nyingi zingine zimekwenda mikoani, hizo tumembakishia yeye. Kwa naomba mheshimiwa uzipokee hizi.
Haya. This is Mo7 News. Mo7 News.